Ndio maana Waefeso inasema we died with him and we are raised up together with him.
Tulikufa ndani yetu na tukafufuliwa pamoja naye,
We are seated together with him.
tumekaa pamoja naye.
Sema together.
Together.
Hakuna siku tunakuanga peke yetu, tunakuanga together.
Amen.
Wale watu mmesema mnaoana, msiharibu sura ya Kristo na kanisa. Sura ya Kristo na kanisa ni kuwa together.
Hallelujah.
Together.
Together.
Kama mko Nairobi, together.
Yes.
Kama ni ushago, together.
Yes.
Kama ni kwenda matembezi, together.
Yes.
Neno linasema ya kwamba we died together.
Tulikufa pamoja,
We were buried together.
tukazikwa pamoja, tukafufuliwa pamoja, tumekaa pamoja.
We were raised up together. We are seated together. And Paul says, I cannot understand this.
Na Paulo anasema siwezi elewa hii.
He says it's a mystery.
Anasema ni siri iliyofichwa.
Sasa shetani atakuja saa ngapi? Na mko together.
Ngapi?
Yesu sio ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza kuna mahali walipatikana wakiwa hawako together. Na nyoka ikaharibu kila kitu. Umesikia? Nyoka alipopata hawako together. The first Adam was messed up.
Mambo ikaharibika.
The second Adam said, I'm so wise.
Adamu wa pili akasema, niko
I learned from the mistake of the first Adam.
nitajifunza na makosa ya Adamu wa kwanza.
We are going to be together.
Tutaenda kuwa together.
I'm going to be in them and them in me.
Nitaenda kuwa ndani mwao na wao ndani mwangu.
Anytime the snake comes, watakuja tukiwa together.
Kila wakati nyoka ikija, watatupata tukiwa.
Because the Bible says two are better than one.
Inasema wawili ni bora kuliko
Because one will chase 1,000. That's it.
maana mmoja atafukuza 1,000 na yeye tunafukuza 10,000.
With him, you chase 10,000. Have you done that mathematics?
Umesoma hesabu ya namba?
Wewe peke yako unafukuza 1,000, lakini mkiwa wawili mnafukuza 10,000.
Aha. Hallelujah.
Maana Musa anauliza, iliwezekanaje mmoja wenu akafukuza 10,000 isipokuwa ni Bwana wa majeshi aliyekuwa katikati yenu?
Aha. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakazungukwa.
Wakazungukwa.
Na neno linasema, sikia vile Lutu alisema alipofanya alipozungukwa. Hakuenda nini Katoloni kufunga siku 40, it was too late. Ashazungukwa. Kuna watu tayari shida imekuja na ndio sasa unaenda Katoloni. Enda ukaombee mke wako kabla, enda Katoloni uombee jamii yako. Usingoje saa ile mke amechukua virago akaenda, ndio na wewe unaenda Katoloni. Hizo siku 40 atakuwa amepata mwana mwingine. Prevention is better than cure.
Kinga ni bora kuliko tiba.
I'm talking about Christ and the church.
Ninazungumza juu ya Kristo na kanisa.
Neno linasema this man,
Hawa jamaa,
when he was surrounded,
wakati Lutu alizingirwa,
neno linasema verse 6,
mstari wa 6,
they were telling him, bring them out. Mstari wa 6, the Bible says, so Lot went out to them through the doorway and shut the door behind him. Lot went out to meet them
Lutu alitoka nje kukutana na wao,
because the enemy needs to be faced by a fearless church.
maana adui anahitaji kukabiliana naye na kanisa ambalo halina uoga.
The enemies have surrounded his house,
Maadui wamezingira nyumba yake, wakuu na wadogo, na Biblia inasema Lutu akatoka nje kukabiliana na wao, kukabiliana na wao.
great and small. And the Bible says, Lot went out to meet them, to face them. He did not run away.
Yeye hakutoroka,
He went to face them.
alienda kukabiliana na wao. Mundu kumua.
Uliza mtu, ulifanyaje wewe? Ulikimbia ama ulienda kukutana na maadui? Watu wawili kwa Biblia.
Yeah.
Neno linasema wakati Goliathi aliyotokezea, Sauli akakimbia akaenda kujificha kwa pango. Lakini wakati Daudi akiwepo, neno la Mungu linasema akateremuka kwenda kukutana na yeye.
Haleluya.
That is the church I'm talking about.
Hilo ndilo kanisa ninalozungumzia.
A church that is not running away from the enemy.
Kanisa ambalo halitoroki adui.
A church that is ready to confront the enemy.
Kanisa ambalo liko tayari kukabiliana na adui.
Because Lot was a righteous man.
Maana Lutu alikuwa mwenye haki.
And the Bible says the righteous are as bold as a lion.
Na Biblia inasema wenye haki wako na ujasiri kama simba.
So he went out to meet them.
Akatoka kukabiliana na wao.
I came to talk to men and women of God here.
Nimekuja kunena na wanaume na wanawake.
The time of running away from the enemy is over.
Wakati wa kumtoroka adui umeisha.
We who have received the visitation, when the enemy comes in like a flood,
Sisi ambao tumetembelewa, wakati adui amekuja kama mawimbi, aliye ndani mwetu
the one inside us will raise up a standard against him.
anainua kiwango juu yake.
And that's why Jesus said, when you are doing my business on the earth,
Ndiposa Yesu akasema, unapofanya biashara yangu hapa duniani,
in case demons surround you,
inga wakati watu wamekuzunguka,
mapepo yakikuja usikimbie.
usitoroke,
Akasema cast them out.
ya kwamba wakemee nje, watoe nje.
Waondoe. And that's why in Ephesians chapter 5, chapter 4, sorry, chapter 6, sorry.
Na ndio sababu Waefeso Waefeso mlango wa 6,
God did not give us any weapon to protect the back.
Mungu hakutupatia silaha yoyote ya kujilinda nyuma, akatupatia
So he gave us the helmet of salvation, the breastplate of righteousness, belt of truth, the shoes of the gospel, the shield of faith, the sword of the Spirit.
akatupatia pia hiyo ya righteousness, na pia mshipi wa haki, na viatu za Injili, na pia ngao ya imani na upanga wa neno.
No weapon to protect you from run.
Hakuna silaha ya kukulinda nyuma,
Because he does not expect any time you will run.
maana tarajii kwamba kuna wakati utatoroka adui.
So Lot went out.
Lutu akatoka.
Go out and face your fears.
Ambia mtu toka nje na ukabiliane na hofu.
Go out and face your enemy.
Go out and face your enemies.
Go out and face your enemy.
Enda nje na ukabiliane na maadui zako.
Hana kushinda kujificha ficha hapa sasa, mnikumbuka kwa maombi, hii kitu imenilemea. Hapana. Go out.
Toka nje.
Greater is he who is in you.
Mkuu ni aliye ndani mwako.
Cast out those demons.
Toa hayo mapepo nje.
Rebuke them.
Wakemee.
Pull down those strongholds.
Angusha hizo ngome.
Throw down their altar.
Angusha madhabahu yao.
Destroy their walls.
Haribu kazi zao.
Joshua was told, when you go there, you find walls, pull them down.
Yoshua akaambiwa, ukienda pale upatane na kuta, angusha.
You find altars, throw them down.
Upatane na madhabahu, angusha.
You find giants, destroy them with the sword.
Upatane na majitu, angamiza na upanga.
Lot went and he faced them.
Lutu akaenda akakabiliana na wao.
God wants a fearless church.
Mungu anataka kanisa ambalo halina woga.
Pia kumetajwa corona zote tunaingia kwa nyumba.
Quarantine.
My question is,
Swali langu ni je,
what's the problem?
shida iko wapi?
Are you Saul or are you David?
Je, wewe ni Sauli ama ni Daudi?
Saul goes to hide.
Sauli alikimbia pangoni kujificha.
David goes down to face the giant.
Daudi aliteremuka kukabiliana na jitu.
Do you hear that?
Umesikia?
So, sisi tukikimbia,
Kwa hiyo sisi
wenye dhambi watadu. Wanapaswa kuja hapa wale wameshikwa na corona. Tunafanya vile Yesu alisema, lay hands on the sick and they are going to recover.
wekelea wagonjwa mikono na watapona.
Now that's a problem in the church.
Sasa hilo ndio shida la kanisa.
They used to believe everything, that they are powerful, until when corona came.
Walikuwa wanaamini kila kitu kwamba wako na nguvu. Wakati corona ilibisha hodi,
Na zamani mlikuwa mnashinda, pepo toka, tuwekelea mikono, kujeni hapa wagonjwa, hata kama mimi ni kiwete mtatembea. Saa hii hata wewe unakimbia. Hata unababa naona hii microphone yangu mmepolisi. How dare you scared? It is okay for the unbelievers to be scared.
unawezaje kuogopa? Ni sawa kwa waovu kuogopa, lakini sisi ambao tumeamini
But we who are believers, God knew that sickness Sasa simuoni Jumapili, umepotelea wapi? Sasa nimepatikana niko positive. Sasa hawezi kuja, nikamwambia nakuja. Kwa wao usikuje, hii kitu najua ni mbaya. Nikamwambia kuja hapa. Wewe na mke wako na watoto. Mimi ndio nawekelea mikono. I laid hands on them.
Nikawekelea mikono na wakapona kabisa, wakapona.
And they were completely healed. Sasa imagine kuja niliona ni Mungu awasaidie sana Bishop, ndio naogopa hii jina. Bishop mmoja alisema, niliona wakituma wakati wa the Lord's Table. Sasa hawezi kukaribia mtu. Wanasema fungua kinywa kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. That's funny.
Hiyo ni ajabu sana.
Why can't you check?
Mbona usichunguze?
Paul is telling Timothy, when the enemy comes, wage war against him using the promises that are in the scripture.
Paulo anamwambia Timotheo, adui akija, pigana naye, kinyume naye, ukitumia zile ahadi ambazo ziko kwenye maandiko.
So if you hear the story and they tell you that you have corona, don't worry.
Kwa hivyo ukisikia hiyo habari wakuambia uko na korona, usiogope.
It is okay for diseases to come, but it is okay for the diseases to be healed.
Ni sawa kwa magonjwa kuja, na pia ni sawa kwa magonjwa kupona.
So when the doctor say we can't, the church says we can.
Kwa hivyo magonjwa akisema, kanisa tunasema tunaweza, wawekelee mikono na watapona.
We lay hands on you and you're going to recover. And in case you are a believer and you become sick, go to Isaiah chapter 53.
Na pengine wewe ni mwamini na ugonjeke, enda Isaia 53, fungua pale na useme imeandikwa, kwa mapigo ya Yesu nimepona, kama vile nilisamehewa vivyo nitapona.
Open it there and say it is written, by the stripes of Jesus, I'm healed, just the way I was forgiven. In the same way I'm going to be healed. Na utashangaa.
Sanga.
Pastor Margaret anajua mimi nishashika mtu ana corona. Alikuwa anasema Pastor simama pale, naambia hapana. Mimi niko vaccinated. Nilivaccinatiwa na damu ya Yesu miaka 2000. Kila kitu kingine kinaogopa na kikikosea njiani na kikumbusha.
Haleluya.
Na kiambia pole sana, you got the wrong man. Okay, let me finish then we go.
Wacheni nimalizie twende.
The Bible says he went and faced them.
Biblia inasema kaenda akakabiliana na wao.
So what happened when he faced them?
Nini kilitendeka?
The Bible says he shut the door behind him.
Biblia inasema kafunga milango nyuma yake na kaenda akawaambia, msifanye hivi,
And he went and told them, man, don't do this. Don't do anything bad to the people that have come in my room.
msitendee vibaya wale ambao wameingia kwangu.
I'm willing to give you my two daughters who are virgins.
Niko tayari niwapatie binti zangu ambao ni hawajajua mwanaume yeyote.
They have not known any man. These were sodomized, so they wanted to sleep with this man.
Kwa hivyo hao walikuwa Wanasodomu, walitaka kulala na wao.
And Lot says, I'm going to give you two daughters who have not known a man.
Lutu akasema, nitawapatia binti zangu ambao ni bikira, wafanyeni vile mnataka, lakini sio hao jamaa ambao wamekuja kwangu.
Do whatever you want to do with them. But not this man who have come in there. Do you understand how Lot valued God's presence?
Unaelewa vile Lutu alidhamini uwepo,
That he was willing to let go anything,
alikuwa tayari kuachana na chochote kile, lakini sio uwepo wa Mungu.
but not God's presence. He was willing to let go his two daughters,
Alikuwa tayari kuachana na binti zake wawili, sivyo na uwepo wa Mungu kwake.
but not God's presence in his house. Do you value God's presence at that level?
Je, unadhamini uwepo wa Mungu vivyo maishani mwako,
That you're willing to pay the price to retain the presence?
ya kwamba uko tayari kulipia gharama kudumisha ule uwepo?
You're willing to lose anything, to let go anything, and keep the presence.
Uko tayari kupoteza kila uachilie kila kitu kile, lakini udumishe uwepo.
Lot was willing.
Lutu alikuwa tayari.
Lakini wewe unasema ai, hapana, mtu hawezi kunikosea hivi. Tutapambana na hii mambo ya wokovu, tutajua baadaye. Na ni mtu tu amesema wewe unakaa hivi, ni kama ukienda hivi unakuja hivi. Alafu unaanza kupigana naye. Na unajua hauko hivi. Sasa unapata siwezi kukoseshwa heshima na mtu. Lutu alikuwa tayari kuachilia chochote ili aweze kukeep Mungu ndani.
Amen. Hallelujah.
Akasema fanyeni kile mnafanya na hao, lakini hao watu wako ndani ya nyumba yangu msije mkawaguza. He protected God's presence.
Alilinda uwepo wa Mungu.
You need to protect God's presence in you.
Lazima ulinde uwepo wa Mungu kwako.
You need to protect God's anointing.
Lazima ulinde upako wa Mungu.
You need to protect the grace of God that is inside you.
Lazima ulinde hiyo neema ya Mungu maishani mwako.
You need to be willing to pay the price.
Lazima uwe tayari kulipia gharama.
And the Bible says when he said that, wakasema hatutaki hao wasichana, hatutaki, tunataka kile kiko ndani.
Biblia inasema aliposema hivi, hatutaki au mabinti, kile kiko ndani.
Do you see how the enemies were serious?
Unaona vile maadui
Kuwapatia pesa, hata ukifanya nini, adui kile anatafuta ni uwepo wa Mungu ulio ndani yako. Hata ukifanya nini, atachukua pesa, lakini akwambie bado hatujamalizana. It's until I take what is inside.
Mpaka niondoe kile kiko ndani.
And the Bible says when that happened, the Bible says the man said, wewe ni mgeni, ulikuja hapa juzi, sasa unaanza kutuambia la kufanya.
Nilisema hilo lilipotendeka, hao wanaume wakasema, wewe ni mgeni. Aha.
Wao watu wa Sodoma walijua ya kwamba Lutu alikuwa mgeni, hakuwa mwenyeji wa Sodoma. Walijua yeye ni mgeni. He was not a citizen of Sodom.
Yeye hakuwa wa Sodoma.
Neno linasema ya kwamba sisi sio wenyeji wa dunia hii, sisi ni wageni na wapitaji. Je, watu wanajua wewe si wa hii dunia? Tukiuliza watu kwa plot, mahali unafanya kazi, wanajua kweli wewe sio wa hii dunia ama wewe ni mwenyeji? Dunia na wewe mumeingiana vizuri sana. Lot, watu walikuwa wanajua huyu sio wa hii dunia, huyu. Walikuwa na ushuhuda, wanasema huyu ni mgeni hapa. Can people say that?
Je, watu wanaweza kusema hivyo
Ama ni baada ya kutukana mama matusi ile ya kwenda mbinguni na chini, ndio sasa unaanza unasikia jirani mwingine anasema sio mama anakuanga ameokoka, ndio unaanza kusema pole. Hapana. Wanapaswa kuwa wanajua wewe si wa hii dunia, ili wasikuletee mambo ya dunia. Ukiokoka mzuri na ubebe uwepo wa Mungu, hata ukienda nyumbani wakati wanaleta mambo ya kitamaduni, watasema huyu msimhesabu. Wanajua wewe si wa hii dunia. Lakini kuna watu ambao wakienda nyumbani wanaingiana na kitamaduni yote, wananyolewa nywele, wale Wakamba huko wanaenda wanachukua mafi ya kondoo, alafu kuja Jumapili wanasema Bwana Bwana asifiwe sana, nilikuwa nyumbani wakanituma salamu na hujatuambia kile kingine ulifanya. Wakasema wewe ni mgeni. Na Biblia inasema tutakufanyia mabaya sana wewe, kwa sababu umekataa kuachilia kile kilicho ndani yako. Na neno linasema they pressed on
kwamba wakasisitiza Lutu, wakamsukuma, wakamsukuma,
Lot. They pressed him and they pushed him because he was not of Sodom.
maana yeye hakuwa wa Sodoma.
I'm here to tell you the reason why the enemy is putting pressure on you
Niko hapa sababu adui amekuweka pressure kwako ni kwa sababu wewe si wa dunia hii.
is because you do not belong to this world. The pressure that you are feeling, the pressure that you are experiencing is because you are not of this world.
Hiyo pressure unaishi, hiyo pressure unaishi kwa sababu wewe si wa dunia hii.
Jesus said in John chapter 17,
Yesu akasema katika Yohana 17, dunia inakuchukia maana nyinyi si wa dunia hii, kama mimi sivyo wa dunia hii.
the world hates you because you are not of this world, just as I am not of this world. Lutu akapata pressure pande zote. Kuna mtu anasikia pressure pande zote, kazini, nyumbani, mashambani. Watu huko nyumbani wanataka waligawanya shamba na wakachukua ile kubwa. Mke anakuambia ninaenda kwetu juu huku hujajipanga mzuri na tunaelekea Krismasi. Na kazini wanakuambia tunapunguza watu juu ya hii ugonjwa. Mapresha iko kila mahali. Nimekuja kukuambia don't worry. The Bible says when they pressed him hard,
Usihofu tena. Biblia inasema walipomsukuma zaidi, Biblia inasema wajamaa wawili wakashika Lutu kwa mkono, wakamuingiza ndani ya nyumba
the Bible says the two men, they took Lot by the hand and they got him inside the house and they shut the Sodomites outside and they smote them with blindness.
na wakafungia Wanasodoma nje, wakawapiga na upofu.
I came to talk to you tonight.
Nimekuja kunena nawe leo,
You is experiencing a lot of pressure from the enemy.
wewe ambaye umeishi presha mingi, Mungu anatazama hiyo presha inapozidi, Mungu atashika mkono wako.
God is watching. When the pressure becomes hard, God is going to hold your hand. The man held the hand of Lot.
Majamaa akashika mkono wako.
I'm talking to someone who is experiencing pressure.
Ninanena mtu ambaye anaishi presha, Mungu akushike mkono, Mungu akushike mkono.
May the Lord hold your hand. May the Lord hold your hand. And the Bible says when he held the hand of Lot, they shut the men outside.
Biblia inasema aliposhika mkono wa Lutu, wakafungia nje Wanasodoma.
In the name of Jesus Christ today, God is going to hold your hand and he's going to
Kwa jina la Yesu, Mungu akutashika mkono
Sana. I finish by saying,
Ninamalizia kwa kusema hivi,
don't lose presence.
usipoteze uwepo wake.
When Lot stood for God,
Lutu alipomsimamia Mungu, Mungu akasimama kwa niaba yake.
God stood for him. When he went out and faced the enemy, and he said, you can't have them.
Kati alitoka akakabiliana na adui na akasema, huwezi pata hawa,
I'm willing to let go anything to retain them.
niko tayari kuachilia chochote nidumishe.
And the pressure was hard.
Na ile presha ikazidi,
God discovered that they are about to break the door,
Mungu akagundua kwa karibu kuvunja ule mlango,
that they are getting beyond the ability of Lot.
na wao wanamzidi uwezo wa Lutu.
God held his hand.
Mungu akashika Lutu mkono, akawafungia nje na akawapiga na upofu.
He shut them up and he smote them with blindness. I came to tell you today, if the battle is so hard and the pressure is too much, I'm going to pray today that God may get your battles.
Nimekuja nikuambie leo, iwapo vita zimezidi na ile presha imeongezeka, nitaomba leo ya kwamba Mungu achukue vita zako.
There are battles that don't belong to us.
Kuna vita ambazo si zetu, ile presha ilipozidi, Mungu akachukulia zile vita
When the pressure was hard, God took over the battle and he dealt with the enemies of Lot.
na akashughulikia maadui.
I'm here to warn your enemies.
Niko hapa nitahadharisha maadui zako ambao wamekuwa wakikupresha.
They have been pressuring you every time. Today we are going to give way to God.
Leo tunapatia Mungu usukani,
We are going to release the one inside to deal with the enemy.
tutaachilia yaliyo ndani mwetu ashughulike na maadui.
We are going to release the one inside us because he is greater than all.
Tutaachilia aliye ndani mwetu, maana yeye ni mkuu kuliko, atapigana vita zetu.
And he's going to fight our battles. They say that you don't defend a lion.
Wakasema ya kwamba wewe huwezi zuia simba,
Uteteangi simba.
hauteteaki simba.
Kila unafanyanga ni kuiwachilia.
Aha.
I came to tell you today, we are going to let go, to lose the lion of the tribe of Judah.
Nimekuja kuambia tutaachilia Mungu achilie simba wa kabila ya Yuda, na akichukulia vita zako, adui atafungiwa nje.
And when he takes over your battle, the enemy will be shut outside. When he takes over your battles, your enemies are going to be blind.
Akichukulia vita zako, maadui zako watapofuka.
When he takes over your battles, you are going to be a winner and more than a winner.
Akichukulia vita zako, utaenda kuwa mshindi na zaidi ya mshindi.
Today we are letting God have his way.
Leo tunaachilia Mungu ule usukani,
We are going to let the lion fight for himself.
tunafungulia simba ipigane.
John says in Revelation, the lion of the tribe of Judah has conquered.
Yohana akasema katika Ufunuo, simba wa kabila ya Yuda
He is able to do what no man can do.
anaweza fanya zaidi ya vile wanadamu wanaweza.
And Lot got inside,
Na Mungu Lutu akaingia ndani na wanaume wakachukulia ule usukani.
and the man took over the battles. I stop there today
Nitakomea pale kwa leo,
because the other part, Lot is going to be taken out before the fire comes.
maana ile sehemu nyingine Lutu ataondolewa kabla ya moto kuja.
Let's stand on our feet in Jesus' name.
Tusimame na miguu yetu kwa jina la Yesu.